Baada ya hapo nataka kukuhakikishia wandugu zangu na watu wetu wote wa Marsabit County kwa jumla na watu wa nia nzuri ambao wanapenda hii county, ambao wanasimama na sisi kila mwaka na kila wakati, hasa wakati wa uchaguzi, ya kuwa nawashukuru sana vile walipatia nafasi, hasa watu wa constituency wa North Horr ambao walipatia kura ya kuwa mbunge kwa miaka 15 mpaka mimi mwenyewe nikasema imetosha, nikaamua kuacha hiyo kiti, nikaamua kutafuta kiti ya ugavana. Na hata wakati huo walisimama na mimi imara. Pia vile vile watu wa kaunti Marsabit wote wengi, watu wengi walinipatia kura. Nilikuwa nambari ya pili na nilipata kura nyingi sana. Na kwa yale ambayo yamepita ya mwaka wa 2022, nawashukuru sana kwa hiyo kura mlinipatia na hiyo roho mlinipatia. Ingawa sikufaulu, niweza kujua shida zenu, niweza kupita kila mahali, nikajua zaidi kaunti yetu na nikajua yale ambayo inahitajika kufanyika ili kaunti yetu iimarike, iweze kupiga hatua ya kimaendeleo. Kwa hivyo kwa wale walisimama nyuma wakati huo, nawashukuru sana na nawaomba sana na wasihi sana pia wanikumbuke ya siku za usoni. Kwa hakika Mungu akinijalia nitakuwa katika uchaguzi wa 2027 nikipigania, nikiwania kiti ya ugavana ya kaunti namba 10, kaunti ya Marsabit. Kuna watu ambao wanaeneza uvumi, wale ambao tunashindana nao, eti Chachu ameacha kura, eti ameachia mtu fulani. Na mimi sina nia leo hata kesho. Nitasimama kura, nitasimama kura nikiwa kijana mdogo wa miaka 35 hivi, kiti ya mbunge, na sikuuliza mtu yote ruhusa. Naomba Mungu wangu na nikaomba watu wa North Horr wasimame na mimi, wakasimama na mimi, wakaniwezesha kuwa mbunge kwa muda mrefu yote. Sasa nikiwa mtu ambaye amekomaa kisiasa, hakuna mtu yote mimi namuomba ruhusa. Kwa hivyo kwa hakika niko kwa kiti, niko kwa uchaguzi na nitasimama. Na hakuna mtu yoyote ama hakuna kikao yoyote ya wazee ama ya nani ambaye itaweza kuniambia eti sina uhuru ile katiba imenipatia ati nisisimame kura.